A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku njema nyingine aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutupa mengi yaliyokuwa mazuri. Tunamwomba atujalie katika wale ambao watatumia masaa yao waliopewa leo na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zawadi kubwa kwa kufanya mazuri, kuzidisha mazuri na kuyaacha mabaya na kutubu kwake. Hatuna ila tutubu kwa dhambi zetu, ndio tutapata ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo zake. Ndugu wapenzi, leo mada yetu tutakumbushana siku kubwa uliyoisahau binadamu. Binadamu huwa anapitia masiku mengi kwenye maisha yake, na mengine kwake yakawa muhimu sana na kujiandaa kwa hayo ili yapite salama na furaha. Maandalizi yaliyo ya juu kabisa akafanya na yenye gharama kubwa na kuchukua na wakati wake ambao ni umri wake kwenye hii dunia. Mfano, siku za harusi, iwe ni wewe unaolewa, iwe ni wewe unaoa, iwe ni wewe tu unasherehekea harusi ya mtu yoyote, lakini unajitayarisha sana kwa harusi hiyo, hata kama sio wewe unayeoa wala kuolewa. Kwa mengi tunayoyajua, tunayoyafanya na kuwatayarisha maharusi. Na pia kuna masiku ambayo utayakumbuka, siku uliozaliwa, birthday. Hata kama umefika miaka 80, lakini wewe unataka kusherehekea birthday yako. Umefika miaka 100, unataka kusherehekea birthday yako. Aliyekuwa mwaka mmoja wala hajui anafanyiwa nini, pia tukasherehekea birthday hiyo kwa gharama. Hakuna birthday iliyokuwa haina gharama. Wewe ukialika mgeni mmoja tu ndani ya nyumba leo, mambo yako yanabadilika, sio kama vile ukiwa mwenyewe nyumbani. Hizo ni siku ambazo sana tumezipa muhimu na kuziandika na kuzikumbuka na watu kuzikumbuka, wakatuletea mazawadi, wakatuwish happy birthday, kullu sana wa anta tayyib. Alafu siku za Idi zetu, siku kuu baada ya Ramadhani, tukaitayarisha sisi Ramadhani nzima na kabla ya Ramadhani tukaandaa kwa Ramadhani na tukaandaa kwa Idi. Siku nne tuko kwenye heka heka za kila aina na magharama ya kila aina na kualikana na kufanya. Hakuna ubaya, haya yote okay. Idi zote mbili, Idi ambayo ni baada ya Ramadhani, Eid al-Fitr na Eid al-Hajj baada ya Hajj. Kwa hivyo siku za kusafiri pia, una safari wewe ya kwenda popote pale, hauinuki tu ukavaa abaya lako, dishdasha lako ukaenda airport bila kutayarisha begi lako, japo safari ya siku moja, lakini utatia japo nguo moja, utatia mswaki wako, utatia kitu unachokitaka. Tukatayarisha safari zetu kwa kufanya mengi, na kama unakwenda nchi ambayo ndio ulirudi, kama we uko Omani, uko Dubai, uko Arabuni, uko Ulaya, uko Amerika, leo unarudi kwenu Afrika, unarudi kwenu India, unarudi kwenu popote kuliko binadamu, lakini huendi tu na nguo zako, mbali sanduku lako la nguo zako na vifaa vyako, lakini na mazawadi unayonunua kuwapelekea wale ambao wako kule. Kuna ubaya. Alafu na siku nyingi ukawapelekea zawadi waliokuwa wageni, lakini huyu binadamu akasahau yaliyo muhimu zaidi kwake yeye, kuhitajia maandalizi yasiyotaka gharama zozote, wala gharama ya nafsi yake, wala gharama ya wakati wake, wala gharama ya pesa zake. Mambo ambayo tujitayarishe makubwa, ambayo mfano atakapoondoka duniani huyu binadamu ametayarisha nini kwa siku yake atakayoondoka? Na lazima tutaondoka, nani ataishi milele? Wangeishi mitume, angeishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama yeye amekufa na wote wamekufa, na sisi tutakufa.
Sasa siku utakayoondoka duniani unasahau kujitayarisha. Na kutayarisha sio kuweka sanda na kitanda cha kuoshewa na kuweka wasia, mimi nioshwe na fulani, nifanyiwe fulani mambo fulani, la. Lakini matayarisho siku ya kuondoka, unataka kuona nini? Maana tutaonyeshwa kanda yetu, sharti yetu, maisha tuliyofanya yote kutoka siku tumebala. Unataka kuonyeshwa nini? Unataka kuona nini? Utakapolala kaburini, kaburi ni nyumba ya kwanza baada ya nyumba yako leo unayoishi ya fahari yenye vitu vya ghali ghali, hata kualika watu saa nyingine hutaki kwa sababu atakuja ichafua nyumba. Leo imekuwa hata mtu akifiwa maiti haoshwi nyumbani kwake, anaoshwa mazra kwenye mashamba huko, ama anakodi shamba au ana shamba ambalo wanakwenda mara moja moja kwenda kufurahi, wanaambiwa matanga yako huko, kwa sababu nyumba yake isichafuliwe, isiharibiwe. Tukaithamini nyumba, tukasahau kumthamini yule aliyeondoka. Kwa hivyo ukasahau kuwa nyumba hiyo utaiacha, lakini utayarishe nyumba yako ya kwanza ambayo ni kaburi aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaburi lako ndio nyumba yako ya kwanza baada ya nyumba duniani, na sote tutalala ndani ya kaburi. Hakuna atakayelazwa kwenye mti wala jua mlima wala shamba wala wapi, hakuna. Wala ndani ya nyumba yako nzuri hautalala. Ukifa, kitu cha kwanza wanakuharakisha kukupeleka kwenye kaburi lako. Sasa hutaki kufikiria na kuliandaa kaburi hilo likawa lile bustani alilolisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya amma raudha min riyadhil janna, ya amma hufra min hufra niran. Alafu tukasahau huyu binadamu atakapofufuliwa anatoka kwenye kaburi lake yuko hala gani? Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watatoka watu kwenye makaburi yao, inshallah ndio sisi, na nuru yas'a nuruhum, imeenea nuru yao. Nuru hii ni nuru gani? Ni nuru ya uchamungu ulioishi nao duniani, ni nuru ya mazuri ulioyafanya, ni nuru ya kujisongeza karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila dakika. Nuru hii ukaondoka nayo duniani, hukuachia watu, watu wanajua umekufa. Ni nuru ambayo yale uliyoyatanguliza kule mbele, ukaamka na nuru yako inasa, inaenea kote, wote wako kwenye kiza, lakini wewe una nuru yako, taa yako inakuongoza mpaka mahakama ya Rahmani. Jalna minhum ya Rabbi. Tukasahau kuitayarisha nuru hii leo, tukaishi kwenye kiza na ujahilia kama ilivyokuwa awali kabla ya Uislamu. Watu walikuwa kizani, kaja nuru ya Qur'ani na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nuru ya Uislamu kututoa kwenye kiza, kutupeleka kwenye nuru. Lakini leo kuna watu bado wanaishi kwenye dhulumat, kwenye viza vingi wa ujahilia, hawajali. Mtu anafanya anavyotaka, akwambia life is short. Life is short ndo uiharibu. Pia tukasahau kujitayarisha utakaposimama mbele ya Mola wako. Kisimamo hichi kipo, Yaumul Qiyama kipo kisimamo ambacho tutasimama mbele ya Allah. Nini utasema? Vipi utamuona Mola wako? Vipi utamlekea Allah na machafu uliyoyabeba mengi, uliyoyatanguliza na uliolala nayo kaburini, na leo umeamka nayo na kwenda mbele ya Allah? Hata huoni aibu neema zote Allah aliokupa ukazikufuru, ukafanya unavyotaka, ukaishi unavyotaka. I'm enjoying my life. Haya, enjoy your life, lakini utasimama kisimamo kilichokuwa kikubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala sana akatukumbusha zote hizo siku ambazo tujitayarishe na nini tufanye na vipi tufanye. Qur'ani, ndugu wapenzi, haikuacha kutueleza lolote, si katika adhabu, si katika neema, si katika jazaa, si katika chochote, lakini Allah katukumbusha kila mara na kutupa ama onyo ama bishara nzuri, kama alivyosema kuhusu hiyo siku ambayo tutarudi kwake na kuelezea mambo yetu yote. Anasema kwenye surati An-Nahl aya ya 111 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma alimat wa hum la yudhlamun. Anasema hiyo siku, yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, siku ambayo wewe na mimi na yule, kila mmoja atajitetea nafsi yake, ataeleza. Hakuna wakili, hakuna jaji, hakuna wa kumjua, hakuna kuhonga, hakuna chochote. Kila mtu anasimama na kueleza juu ya nafsi yake aliifanya vipi.
Yuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun, na kila nafsi italipwa kwa yale ambayo ameyafanya, wala hadhulumiwi wala hapokonywi kwenye hasanati zake wala hazidishiwi kwenye dhambi zake. Ulioyapeleka utayakuta, ulioyafanya utayakuta, na ulioyaacha duniani pia ukafundisha watu mazuri utayakuta walioyafanya, na mabaya utayakuta walioyafanya. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha akaendelea kusema wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, sura hiyo hiyo 118 anasema sikuwadhulumu waja wangu, walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sasa ukisoma hizi aya unafikiri wanaambiwa Mayahudi peke yao. Qur'ani ni yetu, Qur'ani ni yangu mimi na wewe na mwingine. Mayahudi waliambiwa haya maneno kwa sababu wakati wao kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ushirikina ulikuwa mwingi wa kuabudu masanamu, kuabudu miti, kuabudu wanavyoviabudu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawaambia, lakini maneno haya mimi na wewe yanatuhusu tena sana sana sana. Leo watu bado wanafanya ujahilia wa kwenda kwenye mizimu, kwenye makaburi wakaomba. Unamuomba maiti, maiti mwenyewe anangoja dua yako, anangoja sadaka yako. Wewe je, ujahilia wako unakwenda kumuomba? Nenda ukamtembelee, ukamuombe dua, umtolee sadaka, ndio vitu vitamfaa. Lakini bado ujahilia kuwa hatuliabudu sanamu wala hatulisujudii, lakini tunaabudu vingi ambavyo sio Mola. Kwa hivyo Allah asema mimi sikuwa dhulumu, leo mmekuja kwangu. Kwa hivyo kila mmoja atapata kiasi chake alichokitanguliza mbele yake. Kwa hivyo pia kuna sura nyingi na aya nyingi zinaeleza, na pia hakuacha kutueleza hiyo siku gani hiyo kubwa, siku ambayo tumeisahau. Kwenye Surat Al-Qari'a Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khafa mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Anatueleza yaumul qiyama ameitwa majina mengi. Kwa hivyo anatueleza ni nini hiyo siku kubwa, siku ambayo majabali yatarushwa kama pamba, nafsi zinahangaika, zinalia, watu wanarushwa rushwa, majabali yanarushwa rushwa, yanakuwa sio mawe lakini ni pamba inayoruka. Alafu anasema fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule aliyeweka uzito mambo yake mazuri, fahuwa fi ishatin radhiya, ataishi kwenye hayati nzuri ya milele huko peponi. Ij'alna minhum, tujalie ndo sisi. Wa amma man khaffat mawazinu, kwa yule aliyekuwa amefanyia uchoyo mizani yake kaijaza uchafu badala ya mambo mazuri, fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Nini hiyo? Mashukio yake yatakuwa kwenye moto, wa iyadhu billah. Usitujalie ya Rabbi katika hao, utusamehe dhambi zetu, utujalie tufanye tauba kabla hatujarudi kwako ya Allah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kutueleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kutufundisha vipi kufanya, nini kufanya, wapi kufanya. Kwa hivyo leo tunapoteza wakati mwingi, tunapoteza pesa nyingi, tunaipoteza afya yetu kwa kutayarisha hayo masiku ya dunia kwa mambo yasiyo na faida sana. Binadamu anajihangaisha na kwenda mbio, mimi nataka, mimi nataka, hajulikani nini ataka. Akipata bado hakimtoshi, anaona nimepata moja nataka 11. Kwa hivyo anataka mpaka vile alivyo Mwenyezi Mungu alivyowapa wengine, bado yeye anavitaka yeye kwake, kila kitu kije kwako. Kwani wewe nani? Utabeba vingapi? Utapewa vingapi? Na mambo ya akhera hayataki wala gharama zake hamna. Kuswali, nafsi yako, akili yako, mwili wako uwe salama, lakini hutaki. Nani kakulipisha pesa ili uingie msikitini? Nani mwanamke alokulipisha pesa ili uswali nyumbani kwako uvae vizuri? Nani alikwambia toa pesa upate kuswali ukasema sina pesa, mi maskini?
Nani aliyekuwa ankuomba pesa ili ufunge vizuri Ramadhani yako na baada ya Ramadhani uendelee na takwa? Hakuna alokuomba pesa, wala Allah hana shida ya pesa. Huwa Razzaq, yeye ndo anaitupa. Allah anataka tu tusafishe akili zetu, nafsi zetu, mwili wetu, tufanye ibada. Hili ndio lengo alilotuletea duniani, sio lengo la kuhangaikia yale ambayo hayana faida kwetu. Leo unasema sina raha, mimi nina dhiki nyingi. Jiulize, nini sababu ya hayo yote? Nani kakupa dhiki? Nani kakukosesha furaha? Jawabu unazo mwenyewe. Kila mmoja akisema haya maneno, mimi sina raha, mimi naumwa, mimi sijui hivi, jiulize, nani kakukosesha raha? Nani kakufutia raha ndani ya maisha yako? Utapata jawabu mwenyewe, maana kila mmoja ana yake anayopitia. Hebu kaa ufikirie sababu ya wewe kuwa hapa duniani. Sio utayarishe na kufanya hayo unayoyapenda wewe, kuenjoy, kufurahi, kurusha roho, kuwa ni muhimu zaidi kwako kuliko akhera yako. Lakini kuishi hii dunia, ishi kama shule. Leo wewe uliingia shule, na kama wewe hukusoma, lakini leo unamsomesha mtoto wako. Mtoto akiingia shule mwaka wa kwanza anasoma, anamaliza, anakwenda wa pili, mpaka mwaka wa 12. Kila daraja anayomaliza anapanda daraja nyingine, anatoka class 1 anakwenda 2, 2 anakwenda 3, 3 anakwenda 4, mpaka anafika 12, klasi ya 12. Kama alifeli mitihani huko, nani angempeleka mbele? Hakuna. Na we unahangaika kumfanyia kila kitu na kumsaidia ili nini? Mwisho mwaka wa 12 aje apate daraja nzuri, apate certificate nzuri, apasi vizuri, ili aendelee bado, ende tena university, ende college, ende wapi. Hizi ni bidii tunazifanya tukiwa shule, mimi na wewe tulifanya na watoto wetu tukawafanyia, na wajukuu leo tuwafanya hayo hayo. Kwa hivyo duniani ni shule pia, tufanye shule na utoke na shahada kubwa iliyokuwa nzuri itakayokukufurahisha huko wewe mbele unakokwenda. Daraja ya duniani, shule ya duniani ni uchamungu, ndugu wapenzi. Sio shahada ya karatasi kama utaitia frame uiweke pale, wakija wageni unawaonyesha nimepasi au umefanya kazi vizuri, umepewa takdiri, unaambiwa wewe hodari kwa kazi, unazitia frame, unazitia kwenye faili, unaziweka, ni ukumbusho. Lakini la, daraja ya takwa ya uchamungu iko ndani ya moyo wako na akili yako. Wewe ndo unajua ni daraja gani ulionao ya uchamungu wako na vipi utakusaidia uchamungu huo. Maana uchamungu ni kama presha, ni kama homa, ni kama sukari, inapanda ikishuka. Leo unaweza kuamka mcha Mungu siku nzima, lakini ikifika jioni ukamuasi Mola wako. Ukaamka usiku ukasali qiyamul layli na matasbihi yote na matahlili yote na kila kitu na dua na kulia, lakini halafu mchana wako ukauharibu. Kwa hivyo shahada kubwa ya shule ya dunia ni uchamungu. Tuwe nao uchamungu, uendelee uchamungu mpaka tutakapokumbukwa na Allah, mauti yakitujia, tuwe tuko kwenye yale mambo yanayomfurahisha Allah, sio sisi. Wengine yanayowakera zaidi ni maisha yakiwa magumu, vitu kupanda bei, kukosa vile wanavyovipenda, kukosa kazi, vinawashughulisha, vinawauma, lakini sio dhambi wanazochuma kila dakika. Mtu anafanya dhambi mpaka Ibilisi anashtuka, anamwambia salala, we umezidi. La, mimi sikufanya hayo. Binadamu anajibadilisha umbo lake, shetani hakubadilisha umbo lake, atisha. Shetani mbaya, atisha kweli kweli. Kwa nini Mwenyezi Mungu hataki tumuone shetani? Kwa sababu hatutoweza tena, tunaweza kupata wazimu. Lakini hakusema mimi nijibadilishe niwe mzuri. Anakupambia we dunia yako upande mbaya, uyaone mambo mazuri, sio shetani mzuri. Na useme si shetani amenivuta huko, nafsi inataka, nafsi inapenda, roho inatamani, na yote unayoyafanya yanamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu hubabaika vitu vikipanda bei, maisha yakiwa magumu, akikosa kile anachokitaka, au akamwona mwenzake amepata neema nyingi akataka zitoke kule zije kwake.
Haya ndio yanamshughulisha, lakini sio dhambi zake anazozichuma kila dakika. Anachuma dhambi kwa nafsi yake, anafanya dhambi na huku anawadhulumu wenzake kwa kuwafanyia mabaya na kuwaharibia maisha na kuwadhulumu dhulma iliyokuwa ya Allah subhanallah. Lakini leo hawajali, kwa sababu wakiharibu maisha ya watu wanafurahi, kwa sababu roho zao chafu. Lakini kesho yaumul qiyama, kesho siku ya kisimamo hicho mbele ya Mola wako utakwenda onyeshwa yote uliyoyafanya. Utakimbia wapi? Aina almafar, utakimbia wapi? Hakuna tena dunia kama utarudi duniani, hakuna pa kwenda kama utakwenda, hakuna kukusaidia kama atakusaidia. Lakini leo malipo yako yatakuwa ni yale uliyoyafanya kwa nafsi yako. Hata mabaya wanayokufanyia watu pia yasiwe sababu ya wewe kutofanya wema. Tunafanyiwa mengi mabaya na watu, mtu anakufanyia hichi, anakufanyia kile, anakukera, anakuudhi. Najua makero ni mengi, lakini sio sababu ya kuwa wewe utakaa na kulia tu au kutafuta na wewe kumlipiza. Ikiwa yeye kenda kwa mganga wa Omani, wewe utakwenda kwa mganga wa Afrika ukamkomoe. Watu hawakomeshani hivyo, watu wanakomeshana kwa kufanyiana wema. Mwenyezi Mungu asema idfa billati hiya ahsan, aliyekufanyia ubaya mlipe jema. Kumlipa jema sio kumfanyia zuri, usimlipe lile baya na yeye, mwache afanye mwache abebe dhambi zake, abebe makapu yake machafu, abebe madude yake aliyooza. Isiwe sababu ya wewe kutoendelea kufanya mazuri, maana labda hujui umebakisha siku moja mbili. Isiwe sababu ya wewe kutofanya wema au kuwafanyia watu wema. Aliyekukera mwachie Allah, waachie wao, wamesahau hiyo siku iliyo muhimu. Ndio maana wanaishi, wafikiri wataishi milele hapa, kuharibu maisha ya watu au kuharibu nafsi zao kwa kufanya maasia na kushughulika na ubaya tu. Wewe binadamu, linalotakikana panga maisha yako. Vipi upange maisha yako? Hebu tuone, kuna points kidogo tutazungumza ili sote tupange maisha yetu, tuishi vizuri, tuishi kwa ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuishi na Allah anatuteremshia neema zake ambazo hatuwezi kuzihesabu. Tuishi tupate mengi mazuri ya duniani kama tunavyoomba, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tunaomba hii dua, basi tuishi hivyo. La kwanza, fikiria mazuri uliyopewa. Hebu jitazame, jiangalie kwenye kioo uzuri ulioumbwa. Tizama mwilini mwako ndani kuna vitu vinakwenda, wewe huna habari. Umelala lakini damu haikustop. Umelala moyo unapiga, umelala mafigo yafanya kazi yake, umelala kila kitu kiko kinafanya kazi yake. Uliyelala ni wewe, lakini havikulala hivyo vitu. Mashine ndani ya mwili zinafanya kazi. Nani anaziendesha? Nani supervisor? Nani umempa ufunguo wa kuendeshea mambo hayo? Kwa hivyo fikiria mazuri uliopewa, neema nyingi sana Allah katupa, na utafanya mazuri mengi kila ukisitizama neema ulizonazo, utakuwa minashakirin, mwenye kushukuru. Na shukrani ndio Allah anasema mkinishukuru nitawazidishia mazuri, lakini mkinikufuru adhabu yangu ni kali. Kwa hivyo ukizitizama neema kwa kuzifikiria na kuzitizama zako mwenyewe kwanza, kabla hujaitizama dunia imejaa nini, utakuwa mwenye kushukuru. Na shukrani ni kutumia neema vizuri, na mabaya utayaacha, maana utajua kuwa Allah kakufadhili sana. Nafsi yako itafurahi na utaweza kuwafanyia watu pia mazuri, maana ikiwa waweza kujifanyia wewe mazuri, utawapendea wazuri. Hii ndio imani ya kweli aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani ya kweli ni kumpendea mwenzako yale unayopenda nafsi yako. Kwa wanaopenda mabaya wanafundishana mabaya, lakini wanaopenda mazuri na kwenda kuona mazuri siku hiyo ya ajabu na siku kubwa, watafanya mazuri kwa nafsi zao na kwa watu, na utayaacha mabaya na utaendelea na mazuri mpaka baada ya kufa. Mazuri yako yatakuja kwa sababu uliwafundisha watu mazuri, uliwafanyia watu mazuri, wakaendelea kuyafanya, wakakuombea na dua. Utaacha mazuri baada ya kufa yaendelee. Hizo ni kheri kubwa kwako, hizo ndio wiratha kubwa, kila mmoja anaweza kupata wiratha hizo akaziacha. Sio wiratha za mali, mimi sina mali nitawarithisha nini wanangu, mimi sina majumba, mimi sina pesa, haihitaji.
Wiratha hizo zote unazozifikiria wewe za mali na majumba na mashamba na magari na madhahabu na maalmasi, wallahi hizo watazifirigisa, watazimaliza, watafanya kufru, watafanya ubaya. Lakini wiratha ambazo umewafundisha watu mazuri, umewafanyia watu mazuri, hizo ni wiratha ambazo kila Muislamu anaweza kuziacha duniani, na kila zikiendelea kufanywa na wewe share yako ndani ya kaburi, unaona mambo mazuri. Ndio ile nuru ulioitumikia mwenyewe na nuru ulioiacha duniani ni hayo mema, na huku nuru ndani ya kaburi lako inazidi, na siku ya kuamka unaamka wewe unafufuliwa na nuru inazagaa kila mahala. Alafu wale wabaya wako, wale wabaya waliokuwa hawataki wakikuita we, we mtawa, we mtawa, tena watakwambia hebu tungojeni, undhuruna niktamis min nurikum, hebu tungojeni na sisi tupate hiyo nuru yenu, hiyo taa yenu, hatuoni mashimo manene. Kwa hivyo la kwanza ni kufikiria mazuri uliopewa na Allah, ikiwa ya nafsi yako, na halafu itazame dunia Allah alivyokupambia. Leo jua linatoka, halafu usiku unakuja unapumzika, mvua inakuja, miti inamea, vyakula vinapatikana, wanyama wanakula, wanaweza kutoa chakula kwa ajili sisi tule. Wakila chakula kizuri, wanyama wanakula nyasi, ng'ombe anakula nyasi, na nyasi ni rangi ya green, ni kijani, lakini maziwa yake ni meupe. Hauoni ajabu? Haufikirii hii neema? Nyama ya mnyama tunaweza kuila, tumepewa ruksa wanyama fulani kula, wengine la. Bahari Allah kaiumba na kajaza samaki wa kila aina humo ndani, wanyama wengine wa kurukaruka, wengine wa mwituni, wengine kila kitu. Wanyama wengine walikuwa zamani hamna magari, hamna ndege, watu wanasafiri kwa ngamia na farasi, walikuwa hawana cha kupanda, hivyo ndio vipando vyao, wanakula na wengine wanawapandia kuwasafirishia mizigo yao na wao kusafiri. Hizo ni neema, zitizame duniani. Na leo mambo mazuri zaidi mengi yamekuja, lakini binadamu akayageuza yakawa nakama. Subhanallah. La pili, ili maisha yako yawe mazuri na siku kubwa uisimame vizuri, yakubali ulionayo maisha yako na yanayokupitia pia, ikiwa misiba, ikiwa furaha, ikiwa kukerwa, ikiwa kufurahishwa, yakubali. Jambo kilikubali linakuwa jepesi kwako. Ridha ya Allah huipati sababu wewe ni tajiri, au wewe mzuri, la, au wewe binti fulani bin fulani, wewe kabila fulani, la, haya ni ya duniani. Lakini ni kwa kuwa wewe radhi na maisha aliyokupangia Allah. Ridhika, ridhika kwa aliyokupangia Allah. Ukiridhika basi kila kitu utakiona kizuri, utakufurahi wewe mwenyewe na watu watafurahi na kila aliyoko karibu yako atafurahi. Lakini kama hutaki kuridhika na ulivyopewa, ukawa wewe bado mkulia na kulalamika, misina misina, we huna nini? Una pumzi unaivuta nje na ndani, una miguu unatembea, una mdomo unakula chakula, unazungumza. Hebu watizame wale waliokuwa chini kuliko wewe, waliokuwa wagonjwa, waliokuwa hawana nyumba, waliokuwa hawana miguu, waliokuwa wagonjwa maradhi haijulikani dawa yake, wanahangaika. Wewe kila siku misina misina, la. Lakini ukitamani yale walionayo watu, tena utasahau akhera, na huo ndio umaskini mkubwa, umaskini na kuitumikia tu dunia. Wewe utakwenda mbio na dunia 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 mpaka utaondoka duniani. Wewe utumikia dunia, ukuwa mtumwa wa dunia, sio mtumwa wa Allah. Wewe unakuwa sio mtumwa ulioletwa hapa abdi kwa ibada, unakuwa wewe ni mtumwa kwa ajili ya kuitumikia dunia, unaijenga. Lakini kule unakokwenda huna hata chumba cha kufikia, na ukisimama mbele ya Allah hiyo siku kubwa, huna hata la kutoa lililokuwa zuri, maana yote yameandikwa na yatawekwa hapo mbele yako. Hakuna kudhulumiwa hiyo siku. Hiyo siku vitu paruanja uwanjani yanaonyeshwa. Kwa hivyo Allah pia anatukumbusha, bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lakini dunia imewaathiri sana sana, wakaisahau akhira, na akhira ndio ya kubaki. Duniani hatutoishi milele, ndugu wapenzi, ni siku chache. Ukifika kule utaulizwa uliishi muda gani huko, pengine ulikufa na miaka 80.
Hautasema 80, utasema yaum wala baadhi yaum, siku moja nimeishi mimi, au nusu siku, robo siku, masaa mawili tu katika masaa 24. Leo masaa yote unayapoteza hujali, unasema I'm killing time. Huwezi kuiua time, huwezi kuua wakati. Wakati ni maisha yako, huwezi kuyaua. Utakufa kwa siku yako aliyokuandikia Allah. Na ukijiua kwa haramu, basi ujue umekufa kafir. Lakini unaua ni nafsi, unaua ni akili, unaua ni mazuri yako kwa kutaka mabaya. Kwa hivyo hii ndiyo itakuwa hala yako, unakwenda akhera kuishi milele, lakini huna mahala pazuri pa kuishi. Na labda duniani ulikuwa tajiri, una majumba mengi, watu wakiona jumba lako wanastaajabu, wakiingia ndani wakiona vilivyomo wanatamani, lakini kesha ukenda akhera huna lako, huna chako, hata kibanda kama cha kuku huna, wala nyumba kama ya jibwa pia huna. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Na pia jengine ambalo litatufanya tuikumbuke siku yetu kubwa na tupate faida nayo, kuwa mwenye kutoa, usiwe mwenye kuomba saa yote na kupokea tu, nipe nipe nipe. Upewe nini? Ushapewa vingi na Mola wako, lakini unavikufuru. Leo watu wakupe nini? Wao wenyewe wamepewa. Kwa hivyo kuwa mwenye kutoa, maana kila unachotoa kinarudi kwako. Lakini chunga nini unatoa, ilmu gani unaitoa kuwapa watu, mali ipi unayotoa kuwapa watu, ile ya haramu ulioichuma kwa haramu, umekwenda uza bangi, umekwenda uza tembo, sijui umekwenda kufanya kazi ya haramu, alafu unawapa watu, ndio unatolea sadaka. La, maneno gani unayatoa kuwapa watu? Mazuri, kaulan sadida, kaulan rahima, au maneno makali makali na matusi, mdomo umejaa matusi, ati na mdomo huo unamshukuru Allah? Haiwezekani. Mdomo huo unasoma Qurani? La, la, tusifanye mchezo. Wewe unamdhukuru Allah kisha unatukana, unalani, haiwezekani. Kwa hivyo maneno gani unatoa? Msaada gani unatoa? Unawasaidia vipi watu? Au unawasimanga alafu unawatolea maneno, ni mimi nilikufanyia, ni mimi nilikupa, ni mimi hivi, huna hisani? La, unayaharibu yote hayo. Wala usingoje wakulipe hao unaowafanyia. La, wewe fanya lillah. Allah wewe kakupa vingi vizuri, visafi, vyenye maana, lakini hataki umlipe. Kuna siku Allah alikwambia mimi nimekuumba umbo zuri nilipe pesa? La. Mimi nimekupa pumzi nilipe kwa pumzi yako? La. Lakini leo ukikosa pumzi unaambiwa hawezi kubreathe vizuri, unapelekwa hospitali, unatiwa oxygen. Utafikiri bure ile? La, unalipishwa pesa kwa oxygen ile. Mwili hauna maji, unalipishwa pesa kutiwa maji. Mwili una maji mengi, unalipishwa pesa kutolewa maji. Mwili hauna damu, unalipishwa pesa kutiwa damu. Mwili una maradhi, unalipishwa pesa kufanyiwa matibabu. Kila kitu anataka kulipwa walioko duniani. Lakini Allah la, Allah katupa vingi. Siku moja hajatuhesabia pumzi zetu wala mambo anayotufanyia. We unakula, unatoa uchafu baada ya kula. Kuna uchafu mdogo na uchafu mkubwa, hatulipishwi pesa. Leo ukienda pande za Ulaya kuingia chooni, lazima choo kimefungwa, ulipe pesa ndio uingie kwenda kutoa ule uchafu wako. Subhanallah ya Rabbi, binadamu akili zetu ziko wapi? Tunafikiria nini mpaka tukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tukakataa kurudi kwenye taa, tukakataa kuacha maasi na mabaya? Tunafikiria nini? Subhanallah. Allah hataki kulipwa. Siku hiyo kubwa utaviona vyote ulivyofanya, ulivyowapa watu, vizuri, vibaya, shauri yako. Na jazaa pia amekuandalia Allah kwa yale mazuri uliyoyafanya. Anasema wala jicho halijaona mambo gani yamefichwa kwa ajili ya yale mema waliyoyafanya. Kwa hivyo wewe fanya mema kwa watu, toa yaliyokuwa mazuri, na wewe utapata mazuri zaidi. Maana kama tudin tudani, unavyomfanyia mtu na wewe utalipwa. Wewe mfanyie mazuri na wewe utaletwa mazuri, na vizazi vyako vitafanyiwa mazuri. Halafu jengine ni muamala wako. Muamala wako ni vile unavyoishi. Muamala na Mola wako kwanza, ukiwa mzuri unamweka Allah rakamu wahid, number 1, sio number 10. Unataka ya dunia, unawataka wa dunia, unataka vya dunia.
Allah anamweka namba 10 huko, nikikuhitajia nitakuja. La, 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 la. Ukiumwa utamkimbilia? La. Ukidhulumiwa utamkimbilia? La. Muamala na Mola wako ukiwa mzuri, basi na kwa watu pia utakuwa mzuri. Usichague nani utaishi naye vizuri na mwingine utamdhulumu, utamfanyia vibaya, utamsemesha vibaya, na wengine unawasemesha vizuri na maneno mazuri. Wote ni binadamu, wote waamil vizuri. Usiwape pesa yako, lakini muamala vizuri. Zungumza na mtu vizuri. Ukimwona mtu mwamkie. Hujui labda dakika ya pili hapo utapatikana na mambo, utaanguka, na yeye ndio yuko karibu atakusaidia, kisha utaona aibu. La, usichague nani utaishi naye vizuri na nani utaishi naye vibaya, lakini acha kuwafanyia watu mabaya kabisa. Usiwafanyie mabaya. Nakwambia hata adui yako usifanyie mabaya. Kama unataka upesi upesi jawabu zije na ulipiwe, basi acha, usimlipize, usimfanyie mabaya. Allah anawapenda waja wake wote, lakini hawa waja sio wote wanaompenda Allah. Si tunadai tu mimi nampenda Allah, nampenda. Dalili yako nini? Na kila anachokukataza wewe ndio unakishikilia, na kila alichokuamrisha wewe unakiona kizito. Sasa mapenzi gani hayo? Ukimpenda mtu unamfanyia mazuri. Je, akiwa unampenda Allah, si utafuata amri zake tu? Unapofanya mazuri Allah hapati faida, wala unapofanya mabaya hapati hasara. La, kwako mwenyewe ukifanya mazuri faida ni yako, na ukifanya mabaya hasara ni yako. Ila wale waliomfahamu Allah ndio wale wanaofanya vizuri na kukaa vizuri, wakaa na muamala na Allah vizuri, maana wamemfahamu Mola wao itakiwavyo. Sio kujua tu Allah kaniumba. La, kaniumba halafu kuna mengi yanafuata huko. Basi na wewe pia sio wote watakupenda, watakufanyia. La, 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 la. Mitume pia walikuwa na maadui. Mwenyezi Mungu asema tena walikuwa na maadui katika binadamu na majini. Na mimi na wewe pia tuna maadui katika binadamu na majini, wengine pia hawatupendi. Iblisi si hatupendi akituona tunatembea kwenye barabara iliyonyoka, tunafanya mazuri, anakuchukia, anaungua, anataka kuona umemfuata kule alikokufungulia milango na kwenda. Kwa hivyo wewe usifikiri kila mmoja atakupenda. Waliopita wote hawakupendwa na kila mmoja, na wala hutochukiwa na kila mmoja. Watu wanamchukia Mola wao hapa neema nyingi, mimi na wewe nani? Sio tu kuwapa, lakini usiwadhulumu. Wape, kuwa mwenye kutoa muamala mzuri, lakini usiwadhulumu. Lipa kwa uzuri, usiseme nimemfanyia fulani na fulani na fulani. La, acha Allah akulipie. Allah hakulala wala halali, lakini sisi tunalala, sisi tunapumzika, sisi tunaacha mambo mengi. Kuna wakati wewe hufikirii lolote, lakini unaifikiria nafsi yako, mimi nasinzia, nataka kulala, mimi nina njaa, nataka kula. Hutaki kujua wengine wamelala wala hawajalala, wamekula hawakula, shauri yao, wazima wagonjwa, hutaki kujua, unajua tu nafsi yako. Lakini Allah la, Allah yeye kwa waja wake kila dakika, sote tukimuomba kwa dakika moja na kila mmoja anajibiwa dua yake. Dunia haitupangii maisha yetu ndugu, ni sisi ndio tunajipangia maisha yetu. Maanake Allah katupa dunia na katufundisha vipi tuishi. Anatuambia hii njia na hii njia, lakini hii njia yangu, hadha sabil, hii njia yangu ifuateni, msifuate ya shetani, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate ya shetani. Lakini sisi tukasema Allah naye hatupendi, kule kuna starehe, kule kuna raha, kule kuna mishindo, kule kuna rusha roho, kule kuna kujipamba, kule kuna kujifaragua, wacha tuende, kule kuna kuenjoy, kule kuna kujibadilisha. Wewe leo kwa mwanamke, kesho utakuwa mwanamume, leo kwa mwanamume, kesho utakuwa mwanamke. Kule ndio kwenye maisha. La, hayo sio maisha, ni dhalal, ni upotofu, ni kujidhulumu nafsi yako. Sisi ndio tunajipangia dunia gani tunataka kuishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza vipi yawe maisha yetu. Hakutuacha tu holela holela hivi, akatuacha juu ya ardhi akatuambia mtajua wenyewe. La, akatuletea mitume, aleta kitabu chetu Qur'ani tukufu, ina kila kitu ndani, kitabu kimoja, lakini nani anayekijua kina nini ndani illa man rahima rabbi. Qur'ani unaisoma, umehifadhi, unaisomesha, lakini mwendo wa Qur'ani uko wapi? Uko wapi mwendo wa Qur'ani? Wewe leo umesomea udokta, Ukausomea vizuri, au walimu au injinia au kazi yoyote, kisha ukaenda kufanya kazi yako vizuri. Haufiki hospitali wewe ukaanza kusomesha watu au unawafanyia matibabu, wala haufiki wewe shule ukaanza kuwafanyia watu matibabu au unawasomesha. Wewe injinia wa kujenga majumba huendi kujenga, kuvunja majumba, unakwenda kujenga. Kwa hivyo kazi zako ulizisomea vizuri na unafanya kazi vizuri. Leo Qur'ani umeisoma, umeifahamu, unaisomesha. Mwendo wa Qur'ani uko wapi? Kuifanyia kazi Qur'ani iko wapi? Illa man rahima rabbi. Wanasomesha Qur'ani na ubaya umeushikilia. Haya mambo hayaendi pamoja, tunajidanganya binadamu. Amehifadhi Qur'ani, ukimtizama tabia zake na maisha yake na mambo yake unastaajabu. Nakwambia Ibilisi pia anastaajabu. Anamwambia mtu, wewe umehifadhi kitabu cha Mola wako, lakini kazi ukifanyii, wanifuata mimi kwenye kazi zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hutupa tunayoyahitajia, sio tunayoyataka. Maana binadamu ataka mengi. Yale unayoyahitajia kwenye maisha yako duniani, Allah yale ndo anakupa, wala hakuchokeshi. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Hakuchokeshi akakupa mambo mazito huyawezi, ukalia ukaanguka. Kila alichokupa ni saizi yako wewe, saizi yako, mi yangu, yule yake, yule yake. Hatukalifishi, si tunajikalifisha nafsi zetu kwa kubeba mambo yaliokuwa hayatuhusu, alafu tukachoka, tukaanguka, tukalia, ukasema oh, mimi sina raha, sina raha. Kumbe umejibobeza maasia mengi kila aina, umedharau mambo ya Allah, faridha huna, sunna huna, huna chochote, we ni mtu tu unaishi tu kama paka, kama kuku. La, tunataka mengi, lakini hatujui nini kheri yetu. Allah anatupa ile iliyokuwa kheri. Sheitani ameitawala dunia, ndugu mpenzi, sio akhera. Akhera ni ya Allah, dunia yuko sheitani aliomba aishi, tena aliomba atakaishi mpaka siku tutafufuliwa, maanake yeye asife. Kwani nani asife? Mwenyezi Mungu akamwambia la illa wakti maalum, nitakuacha mpaka wakati ninautaka mwenyewe, na wakati anautaka Allah hakuna anayejua. Kwa hivyo yeye ameitawala dunia vizuri, anajua anytime mambo yatakwisha, lakini akhera ya Allah. Lakini ametukalia kwenye njia ya Allah, sirat, amekaa kwenye njia ya kwenda kwa Allah, ametukalia kwenye ibada zetu ambazo tumsikilize Allah na tuzifanye vizuri. Amekaa kwenye kila jambo la kheri ambalo Allah katuamrisha tulifanye, shetani amelikalia hapo, anakubabaisha na kuwaswasi, lakini wewe hutofanyika wasiwasi wala hatokuweza ikiwa utakaa karibu ya Allah. Maana Allah alimwambia illa ibadi mukhlasin, isipokuwa waja wangu wasafi. Ikhlas, ikhlas ni moyo msafi, akili msafi, mwili msafi, maisha masafi. Wewe hufikiri ila Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufikiri ila pepo unaitaka, tena sio tu pepo, unataka alfirdausi. Hufikiri ila kaburi lako, unataka uende likukaribishe kaburi liwe bustani, upumzika kwa muda utakaopumzika. Kwa hivyo sheitani anatuangusha, anatukalia kwenye njia ya kwenda akhera ili tusifanye yale mazuri, na pia unapofanya mazuri pia akakuangusha kwenye riaa, akakuangusha kwenye kibri, ukawa unajisifu, ukawa wewe unafanya mengine mabaya na huku mazuri ukafanya madhulma, ukapenda maasi ya mengine, japo ukayafanya kwa siri, ukasahau Allah anakuona. Unawakimbia watu, unasafiri kutoka mji wako na kwenda mji mwingine kwenda kustarehe starehe za haramu, kwa sababu unaogopa watu wa mjini kwako wanakujua, na hapo mjini wewe una jina kubwa, unaheshimiwa, lakini hawayajui unayofanya kwa siri. Lakini Allah hafichiki chochote, anajua yote. Na hiyo siku kubwa, yauma tubla sarair, siku masiri yatatoka mbele ya watu, utafedheheshwa. Kwa hivyo ukafanya dhulma, ukafanya maasi, ukafanya riaa, ukafanya kujisifu, ukafanya kibri, ukadharau watu, ukajiona mimi mimi, wewe nani? Wewe si chochote mwenzangu. Kumkimbia sheitani ni kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, sio wakati una shida tu unamkimbilia, unamlilia. Atakupokea, atakufanyia, atakusamehe. Lakini ukiwa naye kila wakati, wewe ndio katika waja wema, wale waliosema illa ibadi mukhlasin, waliokuwa wasafi. Inshallah ndio sisi ya Rabbi. Ikhlas ni kumweka Allah kabla ya kila jambo lako.
Kila unalotaka kufanya, kwanza uliza, Allah yuko radhi na mimi kwa kufanya haya? Allah yuko radhi kwa mimi kufundisha watu haya? Allah yuko radhi na mimi kwa mimi kutoa sadaka hizi? Amezipokea Allah? Allah yuko radhi na ibadati zangu? Amezipokea, amenisamehe? Allah yuko radhi na mimi? Kila mara wewe umweke Allah mbele, utake ridha yake fi dunya, ili na kesho twende tukapate ridha zake akhera, na tupate mengi aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.